Injili na mafundisho, Injili ya siku za mwisho.
Parapanda hiyo siku italia, utakuwa wapi siku ile ya uchungu? Parapanda hiyo siku italia,
Mimi ni mtumishi wa Mungu Josué Wakilongo, ni mtumishi mdogo katika kundi ambao wanaita Injili ya Magharibi popote ulimwenguni.
utakuwa wapi siku ile ya uchungu?
Mungu akubariki na Mungu akutendee mema.
Siyo hadisi, siku hiyo inakuja.
Amen.
Utakuwa wapi siku ile ya uchungu?
Bwana Yesu asifiwe. Nakuja tena mbele zako kwa neno fupi ambalo nahitaji tuchangie pamoja.
Aibu ya wengi siku hiyo itawa wazi.
Ni neno la kuaminiwa, tena ni neno la Mungu ambalo sote tunatakiwa tukachangie ili tuangalie ni nini tunatakiwa kufanya, ni nini mapenzi ya Mungu na kwa nini Mungu ametaka tuchangie neno lake sisi wanadamu kila muda tunapokaa, kila muda tunapokutanana.
Utakuwa wapi siku ile ya uchungu? Aibu ya wengi siku hiyo itawa wazi. Unayefanya moyo wako kuwa mgumu,
Nataka nikuletee habari za Kaini na kwa nini Kaini alifikia kumua Abeli na yani kwa nini Kaini amelainiwa.
unayefanya shingo yako kuwa mgumu, unayeziba masikio usisikie,
Tuongee hivyo basi. Ndugu mpendwa, acha nikwambie kweli ya kwamba maandiko inasema wazi.
unayefanya moyo wako kuwa mgumu,
Before niende huko, acha nikwambie kwamba wahubiri wengi wanahubiri wakisema kwamba
unayefanya shingo yako kuwa mgumu,
Kaini Mungu amekataa sadaka yake sababu Kaini alikuwa ametoa yale masalio ya shamba.
unayeziba masikio usisikie.
Lakini acha nikwambia kwamba ukisoma maandiko vizuri utaelewa kwamba tokea mwanzo Kaini alikuwa anamtolea Mungu.
Takuwa wapi siku ile ya uchungu? Takuwa wapi siku ile inakuja wewe, utafanya nini?
Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wake wa 3 utaelewa vizuri. Maandiko yanasema hivi:
Usiyetaka kuokoka leo,
ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
siku ile inakuja.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za nyama ama za wanyama.
Siyo hadisi, siku hiyo inakuja.
Bwana akatakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Utafanya nini? Siku hiyo inakuja.
Sikiliza vizuri.
Aibu ya wengi siku hiyo itawa wazi.
Kaini hakutoa masalio ya shamba, lakini kitu ambacho unachotakiwa kuelewa hapa ni kwamba
Aibu
Kaini alikuwa anamtolea Mungu tokea mwanzo, lakini wakati ilifika hii siku Kaini akaingiliwa na roho chafu, roho ya chuki.
itawa wazi. Unayefanya moyo wako kuwa mgumu, unayefanya shingo yako kuwa mgumu,
Nikueleza vizuri, kuna nafasi moja maandiko yanasema kwamba munaomba hamujibiliwe sababu munaomba vibaya.
unayeziba masikio usisikie,
Bwana asifiwe sana. Yaani munaomba vibaya. Nikwambie nini pale?
unayefanya moyo wako kuwa mgumu,
Kaini alitoa sawasawa na jinsi alikuwa akitoa zamani, lakini kitu kilichofanya Kaini asikubaliwe na Mungu, sikiliza nikuibie siri.
unayefanya shingo yako kuwa mgumu,
Kaini alitoa jinsi alikuwa akitoa, lakini akatoa siku hiyo na moyo wake umejaa vitu vibaya au umejaa nia mbaya.
unayaziba masikio usisikie. Taenda wapi siku hiyo ya uchungu?
Yaani alitoa na hakuwa na roho mzuri, alitoa hakuwa anajitakasa, alitoa na anajaa siri za dhambi katika moyo wake, nia baya katika roho yake, roho ya chuki ulikuwa tayari umeshaingia ndani yake.
Utafanya nini
Mungu akamwambia Kaini nini? Kaini, sadaka yako sikubali. Sikiliza vizuri, Mungu hakutoshekea hapo. Ukipita hapa na kushuka hapa katika sura ya 6, sikiliza jinsi maandiko yanaongea. Yaani sikiliza vizuri. Bwana akamwambia Kaini, sikiliza, kwa nini uso wako unakunjamana?
Unaambiwa hutaki kusikia,
Sikiliza, Mungu akamweleza ubaya wake kwanza, aseme, kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Wasikiliza vizuri. Lakini kama usipotenda mema, dhambi inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde.
Taenda wapi siku hiyo ya uchungu? Aibu ya wengi siku hiyo itawa wazi.
Yaani Kaini alitoa gisi alikuwa akitoa zamani, lakini siku ile alikuja na vile vile visadaka ambavyo amevitoa, lakini moyo wake haukuwa na mcha Mungu.
Aibu ya wengi siku hiyo itawa wazi.
Nikwambie nini? Unapoenda kanisani, unapeleka sadaka zako, unapeleka maelfu ya pesa, unapeleka mambo mbalimbali.
Unayefanya moyo wako kuwa mgumu,
Acha nikwambie siri moja kwamba wakati unaingia kanisani kutoa, kuna mambo unayotakiwa kuelewa.
unayefanya shingo yako kuwa mgumu,
Unapoenda kutoa kanisani, hata ungetoa namna gani, hata ungetoa pesa kiasi namna gani, hata ungeuzia wachungaji wote magari, kuna kitu ambacho unachotakiwa kuelewa.
unayeziba masikio usisikie, unayefanya moyo wako kuwa mgumu,
Kama wewe ni mzinifu lakini unatoa sana kanisani, elewa kwamba wewe ni mfano wa mtu ambaye hakuingia kanisani wala hajajua Mungu bado.
unayefanya shingo yako kuwa mgumu, unayeziba masikio usisikie,
Kama wewe ni msema uongo lakini unaingia kanisani unafanya huduma zote, ni vigumu sana Mungu atatue mahitaji yako.
taenda wapi siku hiyo ya uchungu?
Ni vigumu sana Mungu akumbuke maisha yako. Yaani utabaki hivyo hivyo wala hutabadilika kamwe.
Ukihusu maisha yako,
Sikiliza vizuri nikwambie. Maandiko yako wazi, nimekwambia mwanzo kwamba maandiko yanasema mnaomba mingi,
unayefanya moyo wako kuwa mgumu,
mnafanya mafungo mengi, mnapanda milimani, lakini hamujibiliwi.
unayefanya shingo yako kuwa mgumu,
Sababu gani? Ni sababu munapoomba ndio mnapaza sauti, ndio mnalia, mmelala chini kwenye udongo, kwenye majifu, lakini mnaomba vibaya.
unayeziba masikio usisikie, unayeziba masikio usisikie,
Namna gani? Mbona ulipanga maneno yako vizuri? Mbona? Lakini kwa sababu gani maandiko inasema tuliomba vibaya?
unayeziba masikio
Ni sababu hatukujitakasa mbele tuombe.
usisikie.
Ni sababu tulikuja na machafuko yetu mbele za Bwana pamoja na sadaka, lakini machafuko iko.
Utakuwa wapi
Pita katika kitabu cha Luka,
siku hiyo ya uchungu?
kitabu cha Mathayo, kitabu, yani vitabu vyote, utaelewa kwamba wale wote ambao walikuwa wakitoa sadaka, wale wote walikuwa wakifanya huduma kanisani, mbele wafanye huduma walikuwa kwanza wanajitakasa.
Sio rahisi siku hiyo inakuja. Utakuwa wapi siku ile ya uchungu?
Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza kushuka, ukifika pale kwa mstari wa 14 na kushuka mpaka pale 18, aseme Mungu anaambia wana wa Israeli, ondoweni sadaka zenyu mbele yangu, maana zimejaa uchafu.
Aibu ya wengi siku hiyo itawa utakuwa wapi siku ile ya uchungu?
Yaani munaomba vibaya, sitaki sadaka zenyu zinakuja zinanuka, sababu yani, sadaka hazichafuki, lakini nyinyi mnazozitoa mnachafuka.
Aibu ya wengi siku hiyo
Yaani Mungu alikataa kupokea sadaka zao sababu wao ambao walikuwa wakizitoa ni wachafu, wanachafuka.
unayefanya moyo wako kuwa mgumu,
Mungu akakataa sadaka zao. Na wewe unapotoa, toa ukiwa unajitakasa, toa ukiwa unampenda jirani yako, toa ukiwa na ushirika na ndugu zako, ili sadaka yako ipate kibali na ipate kufanyikiwa na ipate kufanikisha maisha yako.
unayefanya shingo yako kuwa mgumu, unayeziba masikio usisikie,
Mungu akubariki, Mungu akujaze neema katika jina la Yesu Kristo.
unayefanya moyo wako kuwa mgumu,
Amen.
unayefanya shingo yako.